Sasa huyu mtoto nimeona kwa njia, nilikuwa tuone niko na God remember my parent, oh Lord, remember my dad, oh Lord, me Sasha. Nilikuwa nimesema jina gani?
Sasha Amani.
Ndio yake.
Eh.
Sasa kupitia yeye mnakumbukwa. Tendo mtakaofanya, kuna kitu ambacho mmekuwa mkiombea kimesimama.
Amen.
Kinaenda kuachiliwa.
Amen.
Maana ni kilio chake, si hata kilio chenu. Kuna mambo matatu Mungu anaenda kutenda.
Amen.
Ya kwanza, Mungu anaenda kuwapa kicheko. Alimwambia Ibrahim, nakupatia Isaka. Alimsubiria Isaka kwa muda mrefu. Mungu akampatia Isaka, akampa kicheko. Mungu anataka kuwapa kicheko.
Amen.
Maombi yenu ni watu mnapenda Mungu, lakini tatizo mlikosa spiritual shadow.
Amen.
Kivuli cha kiroho hamna.
Amen.
Ndio maana vitu zingine Mungu anashindwa kuachilia kwenu, maana hamna kivuli cha kiroho.
Amen.
Maana kama saizi mko mbali sana, na baba unisikize vizuri. Huyu mwanamke amebeba star yako. Amebeba nyota yako ya mafanikio. Ukitaka kuwa salama, kaa vizuri na huyu msichana.
Amen.
Baba, naenda kukuombea neema ya utajiri, maana naona kwako. Usiwahi kumwacha huyu mwanamke.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu ukikutana na yeye, ni kama fimbo ya Haruni kuingia kwenye sanduku ya agano. Unajua watu wengi waliweka fimbo zao kwenye sanduku ya agano, lakini fimbo ya Haruni ilitoa maua peke yake.
Amen.
Why? Iliingia kwa wakati sahihi, mahali sahihi.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen, Pastor.
Mama, ishi sana maombi na uzidi kumpenda Mungu sana.
Nisema kitu Pastor vile unasema. Vile amenibeba. Unajua she's a nurse, mimi am a business person. Amefanya application, kuna job amefanya application huko America. Tumeapply sasa India na tupeleka huko America.
Ndio, nimeona mko hapa mnaenda.
So, yeye amenibeba.
Mama, umeapply mara ngapi?
Mara mingi.
Mara mingi sana. Kuna wakati unaonanga kitu ndio hiyo inakuja, ikifika pa inasimama. Hii moja mnainuka na ndio kwenda. Yule aliyewasimamia na kusema kwamba hamtafika. Mimi naona mnafika na mnatulia, yeye akiwa anatembea.
Amen.
Kupitia huyu mtoto mmeonekana. Mwende mnunulie vazi mpya. Kitu kinachobaki labda tu niwaombee na niwaeleze mambo mengine. Huyu atakuwa great singer. Huyu anapenda kuimba sana, atakuwa mwimbaji mkubwa.
Kweli.
Naona kipawa cha uimbaji kiko juu yake.